Hebu karibu tuangalie kitabu cha Mithali sura 27 mstari wa 22. Biblia inasema, hata ukimtwanga mpumbavu kwa mchi kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake hautamtoka. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuna sura pia kwenye hii Mithali inasema, ni heri kukutana na dubu aliyeachisha mtoto au aliyenyang'anya mtoto kuliko kukutana na mpumbavu katika upumbavu wake. Kwa maana kama mtu ni mpumbavu, huyo mtu hayuko huru, lakini yeye anafanya vile vitu ambavyo hajui hata vinakwenda kwa mfumo gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mpumbavu sasa tutamsaidiaje ili aweze kutokana kwenye upumbavu? Ufahamu wa neno la Mungu. Neno la Mungu akilifahamu likamweka huru ndani yake, tena huyu mtu akawa huru kweli kweli. Inamaanisha sasa upumbavu utamwondoka na huyu mtu atakuwa huru. Kwenye kila hatua atakayokuwa anafanya, hekima itakuwa ndani yake. Atakapojua kwamba Mungu ndo anayemwezesha, atakapojua kwamba Mungu ndio kiongozi wake na yeye Mungu ndo ambaye amempa pumziko ndani yake, ila yeye inabidi amfuate Mungu katika yale ambayo alishakwisha kusema kwa ajili ya maisha yake. Kwa mpumbavu tunamsaidia kwa kumpa neno la Mungu, kwa kumfahamisha zaidi na zaidi habari ya Yesu Kristo. Yesu Kristo kafanya mambo gani kwa ajili yake, ili aweze kukomboka na ili aweze kuwa huru, aondoke katika ule upumbavu wake. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah.